Kabla ya hapo tulikuwa hatuna mwongozo wowote kuhusiana na ubunifu. Mwaka jana mwezi wa 11 kwenye mashindano ya kitaifa, kwa ndo tunaendelea.
Pia unahitaji tahadhari, maanake wanaunganishia watu.
Kutokana haya maelezo yao na changamoto zao.
Asante Mheshimiwa Rais.
Kaa tu ili ukitaka kusimama wewe mwenyewe.
Yani naomba nisimame. Mheshimiwa Rais, mimi ni wasifu na mimi kwamba wamefanya kazi nzuri, wametumia ubunifu wao vizuri. Lakini labda tuseme tu kwamba mimi binafsi kwa na taarifa nimeipata, nashukuru. Ni ubunifu mzuri, lakini pia unahitaji tahadhari, maanake wanaunganishia watu, kunaweza kutokea matatizo. Kwa hiyo utaalamu unahitajika, wataalamu wetu waweze kuwasaidia. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili,
Sasa wataalamu wako wamejua tangu miaka 3 hawajawasaidia, ndio maana wako hapa. Wangekuwa wameshasaidiwa wala wasingefika hapa. Wangekuwa wanaproduce umeme wao, nyaya zao zingekuwa nzuri, ziko covered, current za umeme zingekuwa zinakuwa supplied vizuri, zingekuwa regulated, transformer zingekuwepo. Amesikia miaka 3 iliyopo hajafanya lolote. Mkurugenzi wako wa TANESCO kwao ni Njombe, nina uhakika anaendaga likizo, hajafanya lolote. Mna manager wa TANESCO kwenye mkoa, nimemsikia na wewe umemsikia hapa akizungumza kwamba hawa lazima waende EWURA, waje wanione, waende EWURA. Yeye hakuteki trouble, akaambiwa hivyo vijiji vipo, kama ni kupata umeme ni mpaka fezi ya 3. Sasa hata kama wangeproduce umeme ukaleta madhara, factor kubwa pia root cause isingekuwa watendaji wako wa TANESCO.
Mheshimiwa, nikiri tu kwamba itakuwa tu kosa limefanyika, lakini
Haya, katibu mkuu wa Wizara ya Sayansi na Teknolojia, mnaambiwa hamna sera.
Mheshimiwa Rais, sera tunayo ya, kama alivyosema mkurugenzi,
Mkurugenzi amesema sera hamkuwa nayo.
haikuwepo, lakini sasa hivi tunayo, ambayo kupitia hiyo tumeanza kufanya tuseme kama maonyesho au mashindano ya ubunifu. Tumeanza mwaka huu kule Dodoma tulifanya, ndio hiyo idadi aliyoitaja tuliipata hapo. Labda tatizo
Kwa hiyo hawa mpaka waende kwenye kushindana kwanza.
ninaloliona ni kwamba kama walivyosema wenyewe kwamba kulikuwa na utata kidogo wa kutoka kukubalika kirahisi, lakini kama wangekuwa wametoa hiyo dhana wangeweza kufika, tungewaona sisi na tungechukua hatua stahiki za kutoa taarifa kwa wizara zinazohusika. Kwa mfano wale ambao tumeshawagundua tunawapeleka sehemu ambazo wanaweza wakasaidiwa zaidi, kwa sababu sisi ni kutambua tu, Mheshimiwa Rais.
Kotec hawana branches mikoani.
Hapana, hawana.
Ninyi connection zenu na connections wilayani na vijijini kwa wavumbuzi mnazipataje?
Kwa mfano kwa haya mashindano tuliyofanya tulikuwa tunawashirikisha wakurugenzi wa halmashauri, tunawaambia watupe zile gunduzi ambazo zinaonekana katika maeneo yao, alafu wanatuunganisha nao.
Kwa hiyo mkurugenzi wa halmashauri ya Njombe hajaleta chochote kuhusu hawa tangu walivyoanza kuhangaika mwaka 80.
Hatujapata Mheshimiwa.
Haya, Lioba, dokta, wewe ndio msimamizi wa TBC, inawezekana umeshapata challenge nyingi kupitia vijana wako. Hebu tueleze the reality kuhusu hawa watu na wagunduzi wengine duniani,
Na kushukuru sana
hasa walioko Tanzania, ambapo kipindi chako cha Hadubini kimekuwa kikifanya kazi hiyo za kuwatafuta watu ambao kwanza nawapongeza kweli, kwa sababu it's really you touch, mna touch wale watu ambao walikuwa hawaonekani.
Hadubini.
Sasa hebu eleza hii, what is the problem, tutatue wapi?
Sawa, Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru sana sana. Moja, kwa sababu sio mara ya kwanza umetushirikisha katika jambo kama hili. Umesha tueleza kuridhishwa kwako na kazi nyingi tunazofanya hasa kwenye Hadubini. Sisi falsafa ya Hadubini Mheshimiwa Rais, ni kwamba ukiangalia taarifa za habari mara nyingi ni ile kutafuta nini kimeharibika, kitu gani kimekwenda vibaya, lakini sisi kama TBC tunaamini kwamba hapana, tuna haja ya kutafuta pamoja na kuangalia changamoto, tutafute ni vitu gani tunavyo kama Waafrika huku huku nyumbani ambao tunaweza tukatumia uwezo wetu wenyewe tukatatua matatizo yetu wenyewe pale pale tulipo. Na ndio maana hii habari ambayo alileta Tatu kwetu sisi ina umuhimu mkubwa kwamba Watanzania miongoni mwetu ambao ni wabunifu wanaweza wakafanya jambo na kweli kabisa likaonekana kwamba linatatua tatizo fulani. Kwa hiyo tunaamua tunalileta hadharani. Kwa hiyo kwangu mimi kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, ni hatua uliochukua kwamba hawa watu wameanza miaka ya 80, lakini ni vizuri tukashirikishwa na taasisi zingine ili uwe mfano. La mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kwamba sisi kama TBC tutaendelea na maeneo mengine kujaribu kuibua watu ambao wanaweza wakasika juhudi kama hizo ambazo zinatusaidia kwenye falsafa ya kujitegemea.
Kabisa. Unataka wafanye nini hawa TANESCO na wengine na serikali ifanye nini ili kusudi mambo yako ufanikiwe vizuri?
Kwa kweli pale nilipo ni nje kidogo ya mji, na nilienda kutafuta site ambayo kwamba hakika pale nitaanzisha shule ya ufundi ambapo wenzangu mikoa yote mitatu ile ina maporomoko mengi. Kwa hiyo tutajifunza kutengeneza pampu, tutajifunza kutengeneza visu vya kukatia chai, tutajifunza kutengeneza ili vitu hivi visitoke China, vile vinatoka China. Kwa hiyo serikali, ombi langu nilo tu, hawa TANESCO wakija kule ni kuniongezea umeme kidogo tu angalau nipate, kwa sababu sasa hivi nazalisha kilowati 28. Kilowati 28 nimefunga mashine ya kusaga na kukoboa. Alafu mwingine natumia karakana. Nilitengeneza mashine fulani ya kukunja bomba, Wajerumani wakaniongezea mtambo fulani la kukunja mabomba yale, lakini yale sipati kazi za kutengeneza umeme kwa sababu tayari leo walishaingia kufanya umeme vijijini. Tulifikiri. Kwa hiyo tunakunja yale mabomba labda kwa ajili ya kuendeshea mashine za kusaga. Kwa hiyo pale kiwe kituo kama cha mafunzo ya kufundishia vijana, sababu mwenyewe saizi umri umekwenda kwenda.
Kwa hiyo unataka kiwe kituo cha kufundisha vijana au unataka utengeneze umeme mwingi zaidi ya kilowatts hizo 28 ili kusudi uuze?
Ndio. Ndio.
Sasa ndio nauliza kipi? Kwa sababu kama ni mafunzo tutawaambia wanaohusika wanaanzisha chuo na wewe hutaruhusiwa kufundisha. Ninachouliza katika hii career yako uliyoianzisha, umesema ulianza na volts sijui 6, baadaye volts 12, sasa mpaka kwenye kilovolts 28, na hujasaidiwa na TANESCO, hujasaidiwa na chochote, hujasaidiwa na serikali, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Na unatumia umeme wa maporomoko, maji yanaporomoka yanayotolewa na Mungu yanakuja kwako, yanazungusha mitambo yako, unatoa kilovolts 28.
Ndio. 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 28. Ndio.
Ndio nilikuwa nauliza, unataka serikali ifanye nini hapo?
Niongezee kujenga ule mtalu na kuongeza zifikie kilowati 400 angalau hata wenzangu ingie. TANESCO na wenyewe wakigaidi wanaweza wakachukua.
Ule mtaro unafikiri unaweza ukagharimu kiasi gani?
Sio mtaalamu sana, lazima watu wanasema mimi darasa la 7 mwaka 76 ndo nimemaliza shule ya msingi.
Kwani huo mtaro si uliujenga wewe?
Asijaujenga, haujajengwa tangia 98.
Kwa hiyo ulikuwepo,
TANESCO tangia 98 mpaka leo hii.
kwa hiyo umetega mitambo yako tu, inatoa 28 kilowatts.
Ndio. Kilowati. Ndio.
Haya, wewe Jairo, unataka huyu mwenzako ameshasema isaidie serikali kujenga ule mtaro,
Mimi nachoomba 4 kwa kijiji kile pamoja na sekondari na kuna dispensary. Kwa uchungu wangu mimi hata kwa patikane umeme badala ya kutumia umeme wa sola tuliofunga pale, muda mdogo umekatika, mama taa pale. Kwa hiyo tunapeleka taa iwe ya mafuta iwe ya sola, nyumba 200 300
wewe
15.
unatengeneza 15. Ngapi utaufikisha umeme hapo?
Hesabu hii hesabu ni
Kwani huu 15
nilitumia.
Na wewe na 8 ulitumia milioni ngapi?
Tuliingia mkataba, ilichangia kutengeneza.